Ni juhudi. Unaweza ukapeleka mtoto shuleni, umempa fedha za kila namna, madaftari ya kila aina, lakini akikosa juhudi ya kujisomea atakuwa failure. Mvua zinaweza zikanyesha, lakini zikinyesha hizo mvua, alafu wewe ukazuia nguvu zako kuzipeleka shambani, wengine watavuna, wewe hautavuna. Mpe Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo gharama ya kumfuata Yesu, jambo la kwanza ni maamuzi. Hicho ndicho nataka kuzungumzia leo. Lazima uwe na maamuzi. Bila kuwa na kikwazo chochote. Ukitaka kumfuata Yesu kikamilifu, Paulo anamwambia Timotheo kwamba tazama mwanangu Timotheo, anasema uwe kielelezo kati ya watu wote walioamini. Anasema tazama mimi ninakaribia kumiminwa. Anazungumzia habari za mauti yake. Anasema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kwa hiyo naomba uelewe kwamba kwa sababu umemfuata Yesu, lazima uwe na maamuzi yaliyo sahihi. Lazima uwe na maamuzi wewe mwenyewe. Nimesikia waimbaji wametuimbia wimbo mzuri sana, kisema hata kama utakutana na jaribu, maana yake kama una maamuzi hautaweza kurudi nyuma. Haleluya, haleluya. Nisomee kitabu kimoja cha Injili kati ya Injili tatu zilizoandikwa na mitume. Moja ya Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 57 hadi 63. Tuone watu watatu ambao walionyesha sababu wakati Yesu amewaita.
Mtu mmoja alimwambia,
Mtu mmoja alimwambia,
nitakufuata kokote utakakokwenda.
Nitakufuata kokote utakakokwenda.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mbweha wana mapango
mbweha wana mapango
na ndege wa angani wana viota,
na ndege wa angani wana viota,
lakini mwana wa Adamu
lakini mwana wa Adamu
hana pa kujilaza kichwa chake.
Hana pa kulaza kichwa chake.
Akamwambia mwingine,
Huyo alikuwa ni wa pili.
Nifuate.
Nifuate.
Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza,
Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza
niende nikamzike baba yangu.
Niende nikamzike baba yangu.
Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao.
Anasema akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao.
Bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu.
Ndiyo,
Mtu mwingine pia akamwambia,
huyo alikuwa watatu, akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini
Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu.
nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mtu aliyetia mkono wake kulima
mtu aliyetia mkono wake kulima
kisha akaangalia nyuma
kisha akaangalia nyuma
hafai kwa ufalme wa Mungu.
Amen. Wakati Yesu alipokuwepo katika mazingira ya nchi, maneno haya anasema aliwaita watu na wale watu wakakubali kumfuata, lakini kila mmoja akatoa sababu zake. Wa kwanza alipoitwa akakubali, akakubali kumfuata Yesu, lakini akawa na sababu. Haleluya! Akatoa sababu kwamba nimekubali kukufuata, lakini akatoa sababu. Sasa ndugu yangu, ninakusihi, ninakuomba. Mtu wa pili naye akaitwa, akasema nimekubali kukufuata, naye akatoa sababu. Yule mtu wa tatu, ninaomba tu uniruhusu nikawaage watu, ndugu zangu, baba na mama, marafiki zangu, jamaa zangu, nimekubali nitakufuata. Nataka nizungumze neno moja. Yesu akasema, aliyeingia shambani akatia mkono wake kulima, alafu akawa anageuka anaangalia kule alikolima, hafai kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliye naye karibu mshike mkono, mwambie hongera sana kwa kumfuata Yesu. Mwambie hongera sana kwa kumfuata Yesu. Haleluya! Maamuzi yako ni mazuri sana. Umechagua jambo jema sana. Lakini nataka nizungumze na wewe kwamba katika eneo hili ambalo umeamua kumfuata Yesu na umekubali kumfuata Yesu, naomba nikupe angalizo. Nikupe angalizo kwamba katika utumishi wako, maamuzi yako uliyokubali kumfuata Yesu, jitahidi sana uingie kwenye utumishi, uingie kwenye eneo la kumtumikia Mungu. Maana Mtu mmoja tusomee. Mungu akakuhesabia haki, kinywa chako kikakiri kwamba wewe ni Yesu, ulikufa ukafufuka, wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Ushahidi wa maandiko unasema ukapata wokovu. Lakini nakupa angalizo hili ili uendelee kupata haki, lazima uwe mtumishi. Haleluya! Lazima uwe nani? Mtumishi. Kama utakomea tu kuhesabiwa haki, kuna siku utachoka, kwa sababu utakuwa hauna gharama yoyote inayokugharimu. Kuna wakati utafika utachoka, utakosa thamani gani inayokufanya uendelee na wokovu. Kwa lazima uwe na namba mbili. Baada ya maamuzi, namba mbili, lazima uwe mtumishi. Haleluya! Gharama ya kumfuata Yesu, namba mbili, lazima uwe mtumishi. Mwambie mwenzako, karibu ndugu yangu kwenye utumishi wa Mungu. Muulize mwenzako, wewe ni mtumishi? Muulize, wewe ni mtumishi? Haleluya! Injili ya Yohana 12:26. Muulize uliye naye karibu, wewe ni mtu? Muulize. Nisikiliza vizuri. Tunachokiangalia katika gharama ya kumfuata Yesu ya pili, lazima ukubali na utambue ya kwamba mimi nimemfuata Yesu, lakini hatua inayonifanya niendelee, lazima niwe mtumishi. Lazima uwe mtumishi. Anasema mtu akinitumikia anifuate, nilipo mimi na mtumishi wangu ndipo atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Haleluya! Tamani sana kuwa mtumishi. Haleluya! Tamani sana kuwa mtumishi. Hiyo ndiyo gharama mtumishi. Waimbaji, wahubiri wenzangu, mmenisaidia. Mama mmoja aliyeishi kwenye nchi tunayoishi kama hii, japokuwa tu hakuishi Runazi, aliishi, lakini baada ya muda mwili huu ukachoka, mmesema akafa, akafariki. Lakini nini kilichomfanya